Tangu asubuhi mpaka jioni, tukiwa na mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata na wa kijiji. Na yeye mwanzoni alitaka alipe milioni 30 ya kutoa hili kaburi, na baadaye akashuka milioni 20, akashuka tena mwisho kabisa milioni 1.5.
Kwa ajili ya nini?
Lakini sisi tukamwambia tutamsaidia kama serikali, wafukue, tutabeba tupeleke Matongo wakazike upya. Akasema sisi bwana tunaweza hata tusitoe.
Wasema hakuna, yaani hawana uhakika. Wanachosemekana kwamba wao wanazika kwenye zizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwamba hawana uhakika kwamba pale penyewe, lakini eneo la zizi wanalitambua. Kwa hiyo wanasema kwamba hata wakilipwa hakuna sababu ya kufukua kwenda kuzika, tunaweza kufanya.
Sasa kama ni hivyo shida nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulimwambia kama TARURA tuko tayari kumlipa shilingi 500,000 za serikali zinazotambulika. Kwa uhamishaji wa makaburi serikali inatambua kulipa shilingi 500,000, tutakulipa.
Akasemaje?
Amekataa.
Ujenzi unaanza lini? Hiyo habari ipo kwenye mkataba
Haipo. Kila mwaka tuna mwaka huu wa fedha tutaiweka.
mwaka wa 22 23. Sitakuwepo.
Itakuwepo baadhi ya maeneo.
Ma sheria inasema kwamba makaburi unalipa fidia shilingi ngapi?
Shilingi 500,000 ndio sheria hiyo.
Ndio sheria. Mradi utakapoanza kutekelezwa ndio hapa mnabomoa, mnajenga barabara. Umenielewa? Sawa. Mbona baki na akili za ajabu ajabu. Sheria kama inasema kaburi 500,000 500,000 mnabomoa. Anakuja kuchukua, haji kuchukua, je, mnajenga barabara.